Mradi wa skimu ya umwagiliaji ya mpunga ya Ndungu iliyopo wilayani Same mkoani Kilimanjaro yenye hekta 680 za mpunga, ambapo hekta 120 zimejaa maji kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha na kusababisha mafuriko katika mashamba ya skimu hiyo. Hali hii imekuwa ni kilio kwa wakulima wa skimu hii kwani hawaelewi nini cha kufanya mpaka sasa.
Mpunga ambayo tulikuwa tumepandikiza imezama na mafuriko.
Lakini safari hii imebidi tupandikize mara ya kwanza, alafu mafuriko yapite, alafu yalipopungua tena tukapandikiza, na sasa tena umefukiwa. Na hali ya hewa bado inaonyesha mvua itaendelea kuja, lakini bado pia kuna msimu unaokuja ambao ni wa masika. Hali hii inatukatisha tamaa.
Wakulima hawa pia wakatoa ombi kwa serikali.
Kwa serikali itazame skimu hii kwa jicho la huruma, ili wakulima hawa, kwa kuwa skimu hii imejengwa kisasa sana na ni kilimo cha uhakika kwenye umwagiliaji, ikiwezekana wakulima waweze kupatiwa msaada wa kukarabatiwa hii miundombinu au kudabua makorongo yaliyoziba.
Mwenyekiti wa umoja wa wakulima katika skimu hiyo Kapongo Juma amesema mvua zinazonyesha kutoka maeneo ya milimani zinasababisha kufurika kwa mto Yongoma, ambapo wakulima wapatao 150 mashamba yao yameathirika na mafuriko hayo.
Mimi ninachoiomba serikali ni kwamba iweze kuwaangalia wakulima hawa kwa jicho la huruma, angalau hata kuwapatia mbegu tena waweze kupata mbegu nyingine. Lakini hata hivyo mradi huu uendelee kukarabatiwa kwa sababu sasa hivi umechoka.
Kaimu afisa kilimo wilaya Same Omari Mhina anazungumzia hatua walizochukua katika kukabiliana na mafuriko hayo.
Ili kudhibiti mafuriko hayo na wingi wa maji, imeandaa andiko la ujenzi wa bwawa katika maeneo ya Yongoma ambalo takriban litagharimu shilingi milioni 380 ambalo litapelekwa katika tume ya umwagiliaji kwa ajili ya kuombewa fedha. Bwawa hili ndio litakuwa mkombozi wa udhibiti wa mafuriko.
Nikiripoti kutoka Same, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.